Karibu sana watu watazamaji wangu asubuhi ya leo, wana Redeemers. Bwana akubariki sana asubuhi ya leo kwa sababu ya kuweza kukubali kuitikia mwito kuamka pamoja. Leo nataka niongee juu ya mambo manne ambayo unaweza kufanya siku ya leo kama devotion ya leo, four things that you can do or how to behave during the quarantine. Na ya kwanza unasoma katika Isaiah chapter 51 verse 1, inasema, "Remember the rock which you are sawn from." Kumbuka ule mwamba uliyechongwa kutoka ndani. Kitu ya kwanza nataka ujue ni kwamba you know your identity, ujue wewe ni nani, umetoka wapi. Identity ya wana Redeemers ni tofauti. Hatujachongwa kutoka kwa miti, hatujachongwa kutoka kwa matope, tumechongwa kutoka kwa mwamba. Na kwa sababu Kristo ametuchonga kwa mwamba, our identity is different. Sisi hatufanani wale ambao wanarudi nyuma. Mungu ametuumba with a special power, special strength ya kuweza kusonga mbele. Jambo la pili nataka ujue siku ya leo ni Isaiah chapter 52 verse 2. Inasema, "Stand, shake up your dust and move on." Lazima ujifundishe kukukuta mavumbi, mavumbi yoyote ambayo yanakufunga viatu yako, mavumbi ambayo imekufanya uwezi kusonga mbele, mavumbi yenye umeanguka chini ukaanguka ukatereza. Sio tu kutembea naye, kukuta hiyo mavumbi asubuhi ya leo na useme presha yote, shida zote zenye nimezikimbiza jana hazitanikimbiza zaidi ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo know how to shake the dust, na siku ya leo you can shake all form of dust ili ukapate kusonga mbele. Ya tatu katika Luke chapter 4:14 Biblia inasema, "And Jesus returned with power of the Holy Spirit." Yesu akarudi akiwa amejaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya hii season ya quarantine, unataka ukuwe kama Yesu. Utakaporudi kwa hali yako ya kawaida, utarudi ukiwa na power, utarudi ukiwa na nguvu, utarudi ukiwa na maono, utarudi ukiwa Mungu amekuonekania kwa njia kubwa, because you will return with power. Na Yesu akarudi akiwa amejawa na nguvu. Na nakutangazia siku ya leo kwamba hii quarantine si ya kukumaliza sisi, sisi ni ya kutuongezea nguvu ya kusonga mbele. Ya tatu, jambo la tatu la kushika siku ya leo ambayo ni ya muhimu sana, jambo la nne, Romans chapter 12 verse 1 nasema, "Don't conform to the pattern of this world." Ingawa tuko kwa hii dunia, ingawa tunakaa tumefungiwa kwa nyumba zote, lakini sisi hatuko pamoja. We are different. Mungu ametuumba tukiwa tofauti. Kwa hivyo kitu ya kwanza, remember your identity. Mungu amekuumba ukiwa tofauti. Ya pili, learn how to shake your dust. Ya tatu, return with power. Wakati utarudi kutoka kwa quarantine, tutarudi tukiwa na nguvu. Ya nne, don't conform to the pattern of this world. Wewe ni tofauti, sisi ni tofauti, identity yetu ni tofauti. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye ameniona na kunisikiza siku ya leo. Natangaza nguvu zako na kibali yako ikapate kuwa juu yao, watetee, wapiganie, mkono wako ukapate kuwa juu yao. Siku ya leo wacha iwe tofauti, weekend hii wacha iwe tofauti. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Kumbuka kesho ni Jumapili, tutakuwa na ibada saa 7 kamili utanisikiza Imani Radio saa 7 kamili mpaka saa 7:30. Tune in Imani Radio baada ya ibada yako ya nyumbani, na Bwana akubariki na akushangaze. Amen and amen.